2 mwezi wa 5 2025, Mahakama ya Wilaya ya Tandahimba ilimhukumu kifungo cha maisha jela Hassan Hakika Mwendo, miaka 18, mkazi wa kijiji cha Linyeke, baada ya kupatikana na hatia ya kumlawiti mtoto mwenye ulemavu. Hukumu hiyo ilitolewa mbele ya hakimu mfawidhi wa mahakama ya wilaya ya Tandahimba Mheshimiwa Joseph Julius Waruku na mwendesha mashtaka Zuberi Ramadhani Ngondo. Ni kwamba mtiwa hatiani alitenda kosa hilo tarehe 22 mwezi wa 4 2025 katika kijiji cha Tinyeke baada ya kumlaghai mtoto huyo wa kiume, jina tunalihifadhi, ambaye ni mlemavu na kumchukua na kumpeleka kichakani, baadaye kumfanyia kitendo hicho cha kikatili. Pili, tarehe 30 mwezi wa 4 2025, mahakama ya wilaya ya Masasi ilimhukumu kifungo cha maisha jela Eugene Cleophas Venant, miaka 56, mkazi wa kijiji cha Mbonde wilaya ya Masasi kwa kosa la kulawiti. Mtiwa hatiani alitenda kosa hilo tarehe 30 wa 7 2024 huko katika kijiji cha Manyula wilayani Masasi kwa kumwingilia kinyume na maumbile mwanaume mmoja, jina linahifadhiwa, mwenye umri wa miaka 28 wa kijiji cha Mbonde wilaya ya Masasi. Ni kwamba mtiwa hatiani alitekeleza kitendo hicho cha kinyama baada ya kumvizia mhanga akiwa jikoni anapika na kumsukuma kwa nguvu na kumwangusha kisha kumfanyia kitendo hicho kwa kutumia udhaifu wake wa kimwili. Tatu, tarehe 29 wa 4 2025, Mahakama ya Wilaya ya Masasi ilimhukumu kifungo cha miaka 30 jela Bakari Hamis Matole, miaka 21, mkazi wa kijiji cha Namakongwa wilaya ya Masasi baada ya kumtia hatiani kwa kosa la kubaka. Mtiwa hatiani alitenda kosa hilo tarehe 25 wa kwanza 2025 huko maeneo ya kijiji cha Namakongwa baada ya kumlaghai mwanafunzi wa kike, jina linahifadhiwa, wa kidato cha 4 na shule pia inahifadhiwa, kwa kumchukua na kumpeleka katika nyumba anayoishi kisha kutekeleza kitendo hicho cha ubakaji. Nne, tarehe 30 wa 4 2025, Mahakama ya Wilaya ya Masasi ilihukumu kifungo cha miaka 30 jela Danford Boniface Porter mwenye umri wa miaka 32, mkazi wa kijiji cha Namdenga baada ya kupatikana na hatia ya kubaka. Mtiwa hatiani alitenda kosa hilo tarehe 19 wa kwanza 2025 katika kijiji cha Namdenga baada ya kumvizia kwa nguvu mwanamke mmoja mwenye umri wa miaka 42, jina tunalohifadhi, mkazi wa kijiji cha Namdenga akiwa shambani na kisha kumbaka.